Ladack Chasambi ni mchezaji wa kipekee yake. Yaani Mtibwa Sugar hawajawahi kuwa na mchezaji mzuri mithili ya Ladack Chasambi. Na kuhakikishia hakujawahi kutokea mtoto mithili ya Ladack Chasambi.
Wote waliotoka semaji?
Ninakwambia yule mtoto ni wa kitofauti mno. Uwezo nakwambia hapa sasa hivi Manungu nzima inalia machozi.
Kwa nini kaondoka?
Kwa nini kaondoka mtoto wetu? Kwa nini? Manungu, yani Manungu mpaka miwa inalia machozi. Nakwambia ni msiba mkubwa mno umetokea maeneo ya Manungu.
Ndio kina Jobu semaji.
Nakwambia wanasikitika, mtoto huyo ameondokaje? Ana miaka 20 lakini kwa nini tumemchukua Ladack Chasambi? Mtu anaweza kujiuliza, mtoto mdogo Simba wa nini mnanyonyesha? Ladack Chasambi tumemchukua kwa sababu tunatengeneza succession plan. Hapa sasa nazungumza kitaalamu. Kama unafahamu system ya kifalme, wakati mfalme yuko madarakani, kuna mfalme tayari mwingine mdogo huko ameshaandaliwa atakuja kuwa mfalme. Inaitwa succession ya nani anakuja kurithi. Sasa hivi tuna Jose Luis Miquissone. Miquissone unamkadiria baada ya miaka 4 5 mbele 3, Miquissone atakuwa amepungua kidogo ubora wake. Sasa wakati Miquissone amepungua ubora wake, hamwangaiki tena kwenda sokoni. Ladack Chasambi ana take over. Sijui umeona mipango ya kitaalamu hiyo?
Unaelewa?
Wakati Onana ameshapungua ubora wake, au tumeuza pengine kwenda Real Via, kwenda Villarreal ya Hispania. Wakati anaondoka, hatuendi tena kuhangaika kugombana na wazungu kusajili Onana mwingine. Unachukua Ladack Chasambi anakuja ku take over. Ndio maana kama mnaona sasa hivi tumechukua watoto, na sio tu watoto waje kukua Simba Sports, ni watoto kazi.